Nikukaribishe tena katika vipindi vyetu pendwa ambavyo ni vya kusisimua na vinaleta kidogo hamasa, na kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kusikiliza au kutazama taarifa nzuri nzuri, basi unakaribishwa kufika katika Kubwa La Mahadui TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa nzuri na zenye kushawishi. Na leo ni siku ambayo nimekuletea moja kati ya wageni, lakini mgeni huyu bwana utakuwa unamuona kila siku au siku zinazokuja katika Kubwa La Mahadui. Na si mwingine, nipo na Mwajei ambaye tutakwenda kupiga naye story kuhusu hali halisi ya nyumbani kwetu au maisha ya nyumbani kulingana na jinsi ambavyo taarifa tunazozipokea. Taarifa ni kwamba wengi wa mabinti au wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kuchukua wame za watu. Sawa, na hii imekuwa ni gumzo sana kitaa, lakini nimeona nikutane na Mwajei ili tupate kulizungumzia hili. Je, changamoto ni nini? Mimi ni wa kiume na yeye ni wa kike, ana kitu gani cha kuongea hapa katikati? Vipi hali?
Safi, niko poa sana kabisa.
Uko poa? E bwana, unyama sana. Mimi nakuona siku ya leo kwanza uko kitofauti zaidi, vibe lipo la kutosha. Labda siri kubwa ni nini?
Maisha sio mabaya sana.
Okay.
Yeah.
Okay, unyama sana. Mimi nimependa hiyo. Na wacha tuende zetu kwenye point ili kupoteza muda, tusipoteze poteze muda bwana. Ningetamani kujua jambo moja kutoka kwako dhidi ya situation ambayo inaendelea katika mtaa. Mtaa bwana unalalamika kuhusu nyie wanawake mnakuwa na tabia kidogo ambazo ni za kitofauti ambazo pia watu hawaridhiki nazo, hususan kwa wale ambao wameolewa. Labda una kitu gani ambacho unaweza kutushauri hapo?
Yeah, kwanza shukrani sana kwa kunipa huu muda wa kuongea.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho wanawake ambao wameolewa wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Wanadhani kuwa wanaume ni wa kwao peke yao, lakini mume hawezi kuwa wa mtu peke yake. Hapana. Mume ni wa wanawake wote duniani. Isitoshe wanaume wachache sasa hivi. Inahitajika tusaidiane majukumu. Kama yeye ana mume wake, anatakiwa awe mume wangu, kwa sababu mimi sitaenda kumchukua mume wapi huko na nimeona mume karibu yangu, lazima nichukue wa kwake ili niishi naye.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu hapo.
Lakini watu wanadai kwamba kutongoza au kufatwa kwenye mahusiano na mume wa mtu sio shida, lakini nyie mnaofatwa sasa ndio mnakuwa na changamoto. Unakuta baba wa watu kajitutumua huko aliko kakufuata, mwisho wa siku umemchukua mazima. Changamoto kubwa inakuwa ni nini au mbinu gani mnazitumia mpaka wame wa watu wanakuwa wanawang'ang'ania nyie?
Sijamuita mimi, kajileta peke yake. Na gisi alivyokuja peke yake, ilibidi mimi nimkaribishe. Huenda huko alipo kwa mke wake alishindwa kumuhendo, ndio kwa maana mimi nikawa nimemchukua mazima. Sasa nimfanyeje? Nitamfukuza? Kwa mke wake kwenyewe ameshindikana. Sasa huko kwangu nije nimtupe tena?
Okay.
Itabidi nimchukue kabisa mazima akalilie ili nimpe raha. Kuna vitu vingi huenda alikuwa amevikosa kwa mke wake, amekuja kuvipata kwangu, ndio kwa maana amezama.
Bwana. Kwa labda hapo wanawake wenzio sasa, ni kitu gani kikubwa ambacho wanatakiwa kukielewa?
Wanawake ambao wameolewa wanatakiwa waelewe kuwa wale wanaume sio wa kwao peke yao, tunastahili kuwachangia. Kwa sababu gani? Huenda kuna mapungufu ambayo wapo nayo wanashindwa kuhendo wanaume zao, ndio kwa maana wanakuja kwa upande wetu, na wakija kwetu sisi hatuwaachii, tunawashikililia kabisa. Yaani watawatafuta na tocha hawatowapata.
Bwana, labda ushawahi kufikiria siku moja umemchukua mume wa mtu, unahisi kitu gani ambacho yule mwingine mwanamke mwenzako atakachokuwa anajifili ndani yake?
Najua ni maumivu makali ambayo hatakuwepo nao na ni msiba mkubwa ambao atakuwepo nao, kwa sababu mume mtu, ile tu kauli ya kusema kuwa huyu ni mume wangu ni kauli kubwa sana, lakini hazingatie kile ambacho mume wake alikikosa kwake, ili akimpata mume mwingine tena asije akamponyoka kama gisi huyu amwambia amemtoroka.
Bwana.
Hey.
Sawa. Na pia tungetamani kujua jambo lingine sasa hivi, sawa? Unadai kwamba kuna vitu ambavyo kidogo wanawake wenzenu wanakuwa wanakosea kuvifanya mpaka wamezao wanakuwa wanakimbia. Sawa. Labda ni vitu gani hivyo ambavyo kidogo wanawake wenzao au wenzenu wanatakiwa wao wanajitahidi kuvitengeneza ili mradi ndoa zao zizidi kuwa na uimara zaidi?
Okay. Kwa sheria ya ndoa, kwanza mwanamke anahitajika awe mnyenyekevu, awe mtiifu, msikilivu, mwenye nidhamu na adabu. Ukizingatia vipengele vitano vya mwanamke, hapo utakuwa ni mwanamke ambaye amenyooka. Lakini sio wewe mume wako tu anafika, hata karibu hujampa, mzigo alioleta hujampokea, ni mume angali mlangoni tu matusi yanaanza. Wewe Mwanaume sijui nini. Sasa huyo mwanaume kweli una uhakika akienda kutana na mwanamke ambaye yani anafika tu kwanza, cha kwanza anaitwa baba, ila tu anafika karibu mume wangu, una uhakika kweli atakufuata wewe makelele, ashindwe kukuzingatia huyo ambaye anamkaribisha kwa amani? Atakaa na huyu wa amani, ili wewe wa makelele ubaki na makelele yako.
Bwana.
Unaona?
Basi unyama sana bwana. Hii ni seme kwamba message hiyo imefika kwa wanawake wenzenu kwa ambao wanakutazama muda huu. Na pia tungetamani kujua jambo lingine. Sawa, hapo hapo ambapo uliposema kwamba wanatakiwa wawe wanyenyekevu, sawa. Lakini je, ni wanaume wote ambao wana tabia za kupenda kunyenyekea kwa mtazamo wako wewe?
Wanaume wa sasa, kwa wanaume wa sasa hawaeleweki. Mwanaume unaweza ukamtii ukamlea gisi ambavyo yeye anataka, lakini yeye kwako hawezi kutaka hivyo. Utafikiria kila ambacho unamfanyia ndo kizuri, kumbe kwa upande wake ndo kibaya zaidi. Sasa hapa ndo tunashindwa kuelewa. Sasa sijui makosa hapo kwa wanawake, sijui hapo kwa wanaume. Lakini zaidi sana, hata kama mume wako ni mkorofi kiasi gani, ukiona ndoa hiyo inakuchosha, cha muhimu wewe toka tu, nenda katafute mwingine mzuri. Huenda kuna wengine wazuri zaidi yake huyo mkorofi.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa nyie ambao sasa kidogo tutumie hii kauli, kwa nyie kidogo ambao hampo kwenye ndoa, labda hao wanaume au wanawake wenzenu ni vitu gani ambavyo waga hawavijui kuhusu nyie?
Wao wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mfano kama mimi nikimchukua mume wa mtu, mimi sina mume, na kama sina mume namchukua mume wa mtu ambaye hana hela yake, hana vichenchi vyake, natakiwa niwe mnyenyekevu kwake hata kama ni mkorofi kiasi gani. Itabidi mimi nimtii, nimsikilize ili nichukue kila ambacho yeye anacho. Kwa sababu hata Waswahili wanasema ukitaka kuchukua cha uvunguni sherti upige goti, na mimi nitapiga goti ili kutoa kila ambacho yeye anacho.
Okay.
Unaona, kama yeye ameshindwa kumuhendo wa kwake kwa staili nzuri ya heshima, mimi nitakuja kuchukua. Yaani nakaa naye kabisa kwa hivyo hivyo, simwachii.
Kwa hiyo tuseme kwamba wanawake ambao wapo kwenye ndoa kwa sasa hivi, tuseme kwamba wanatakiwa wajipange kuhusu nyie ambao mpo nyumbani na mna wanaume.
Yaani wao hawana bahati kwa mwaka huu. Wa kwangu hakuna cha wa kwangu. Yaani mimi nitachukua yule yule wa kwake ambaye yeye anajivunia. Niachie mume wangu, hakuna cha mume wako baba. Yaani hapa hakuna cha kusema huyu ndo mume wangu, huyu ndo nini. Huyo huyo wa kwake ndo nitang'ang'ana naye. Kwa sababu gani? Mimi sitompata wa peke yangu, nikisema nimsubiri huyo wa peke yangu aje, hatokuja. Itabidi nipambane na huyo huyo wa kwake ili maisha mengine yaendelee.
Okay, labda ushawahi kuingia kwenye ndoa?
Yes. Nishagawahi. Niliwahi kuolewa, nikaa nimezaa watoto wawili, lakini mume wangu aliniacha na mimi akaenda kwa mwanamke mwingine. Sasa hapo sioni kama pana ugumu mimi nikimchukua wa mtu.
Sawa, labda kipindi hicho ambacho mume wako amekuacha na kwenda kuchukua mtu mwingine ambaye kidogo anaona anamfaa, wewe kwako moyoni mwako ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya na ndio maana nalipiza visasi. Yaani mimi na mimi namchukua mwingine ili naye asikie, yaani yeye naye apate maumivu mara mbili haya ambayo mimi nimeyapata. So eti labda nampenda mume wake, simpendi mume wake, ila nafanya vile kwa kumkomoa ili naye apate maumivu. Yeye naye akisikia vinamkera sana, wepesi tu. Yeye naye atoke aende akamchukua mume wa mtu, yeye naye amkomoe hivyo hivyo.
Bwana.
Malipo yote ni hapa hapa.
Kwa hiyo tuseme kwamba pia wanawake na nyie mnaweza mkalipiza visasi kwa wanawake wenzenu?
Lazima nilipize. Mimi si nimechukua, aliyemchukua mume wangu mimi ni mwanamke. Ehe, na mimi namchukua mume wa mtu na mimi ni mwanamke.
Okay.
Na yule naye ambaye atakayetoka na namchukua mume wa mtu, yeye naye ni mume wa mtu, hivyo hivyo ndio jinsi watu walivyo. Kwa hiyo sioni kama pana ugumu.
Au ndio mnakuja sasa kukamilisha ile kauli yenu ya kusema kwamba cha peke yako kaburi.
Cha peke yake kaburi. Na mtu ulio na mtu mwingine, kwa sababu siwezi kung'ang'ania cha peke yangu, nakitolea wapi? Kama kwa 2026 hiyo hali kwanza na eti nakaa hapa namsubiria mume wangu wa peke yangu, nitamtolea wapi? Siwezi kumpata. Itabidi ning'ang'ane na huyo huyo wa kwake huyo ili tuendane vizuri.
Sawa. Na pia kuna kitu ambacho nimekisikia kwamba watu wanadai kwamba wanawake wa nje wana tekniki nyingi sana za kutega wame za watu. Je, huo ni ukweli?
Lazima iwe hivyo, kwa sababu huenda mume wako anaweza akatoka kazini, akifika nyumbani, pahali ya wewe umpangie mume wako maji ya kuoga, umuulize mume wangu upo ulipokuwepo umeshindaje, unafika unabwatuka. Baada ya kubwatuka, mume wako akitoka pale hakienda kwa mwanamke wa nje, kwanza cha kwanza ambacho anachopokelewa nacho ni karibu. Cha pili akifika ushakula na hajaacha naemea, ushakula. Alafu cha tatu, subiri kwanza nikuwekee maji alafu ndo uje ule. Yaani unakula
Na unakula tena.
Yaani mpaka mwenye sasa mwanaume akisikia hivyo hana muda wa kukufikiria we mwanamke ambaye ueleweki.
Okay.
Ndio maana wanaachwa, kwa sababu kuna wengine kweli ni kufika mwanamke mpaka mwanamke, wanawake kwa sababu tunaitwa vuvuzela kwa sababu tunaongea sana.
Okay.
Unaona, mwanaume anakimbia makelele, lakini akifika kwa mwanamke ambaye anajielewa, anajua huyu ni mwanaume wangu, siwezi kumlalamikia, bado upo mlangoni, afike, nimpe maji yaoge, nimpikie chakula hale, alafu usiku sasa ndo nimweke chini, mume wangu umetembea hivi, umefanya vile, mtaelewana, maisha yataenda.
Eh bwana, unyama sana, lakini kuna hili jina ambalo limeibuka sana kwa kasi na niseme linafanya vizuri kwenye ulimwengu sasa hivi, mishangazi.
Unaona?
Mishangazi kwako hili jina unalipokeaje?
Ni jambo la kawaida sana, yaani neno tu. Kwa sababu gani? Kila mtu anaongea la kwake, lakini mimi sioni kama mishangazi ni tusi, hapana.
Ndio.
Mishangazi ni sasa na neno unaweza ukatoa kama hiyo wanao walikuwa sema wanawake wa malaya. Kila mwanamke ambaye anayezaa kwa sasa ni malaya. Sasa wewe unakuja kuniita mimi ambaye nimeolewa ni malaya, yule ambaye haolewi ni malaya, kwa sababu umalaya wetu unaonekanaje? Mimi nazaa na wewe unazaa, kwa hiyo sisi sote wawili ni wamalaya.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukiniita mimi mshangazi, ukisema na wewe leo unatoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna wengine sweti labda wanakaa kwenye ndoa ndo ndoa zao za kwanza. Wengine ni ndoa ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa utaniambiaje kama wewe na wewe ni mshangazi? Baadhi ya wale mashangazi na wewe naye umo. Kwa sababu wewe nao uliolewa ushakuwa kongwe.
Tayari. Lakini sasa kuna hili jina mshangazi bwana, jina mshangazi saa hizi linafanya vizuri kama jinsi ambavyo nilivyotoka kukuambia. Lakini kumekuwa changamoto sana na mishangazi ambao ni mama zetu. Maana tukitoka hapo tukiachana rika lako, kuna mama zetu. Sawa? Mama zetu na wenyewe pia wamekuja na kashfa kusema kwamba wanatembea na vijana wadogo wadogo.
Lazima watembee na vijana wadogo wadogo, kwa sababu kijana mdogo bado ana nguvu. Lakini wale wazee, mimi ni mzee, naenda kudeti na mzee, kweli una uhakika hayo mapenzi yanakuwaje? Lakini kama mimi ni mzee naenda kudeti na kijana, mapenzi yatakuwa yamenoga vizuri.
Kwa hiyo wewe unasapotiana nao?
Unaona? Ya, mimi na support. Kwa hiyo mzee akikupenda, mzee wa sasa hivi wa mwanaume akimpenda mwanamke wa miaka 12, waende tu, yani dunia ishaisha, waendane tu.
Mnaendana nao.
Yani wakisema huyu ni mzee wa miaka 60 anampenda yani kijana wa miaka 20, pelekaneni tu nyinyi, endeni mwende mmalize kila kitu, mambo mengine yafuate.
Okay.
Unaona kwa sababu gani? Wazee bado, mimi ni mzee na nina nguvu zangu. Kuna wazee wana nguvu zao wanazidi hata vijana. Sasa kama huyo mzee wangu mambo kama nayo, kwa hiyo sielewi.
Unaposema wazee, hebu fafanua kidogo hapo watu waelewe, ili mradi wapate kujifunza mengi zaidi.
Wazee, kuna wazee ambao wana nguvu kuzidi hata vijana kwa sasa hivi.
Okay. Ndio.
Sasa kama mfano sasa huyo mzee anakutana na mzee mwenzake, anajikuta kipindi wapo kwenye mambo yao ya watu wazima, unakuta huyu mzee huyu wa kike, nimechoka sijui nini, anakuwa kama vile anamboa huyu mzee wa kiume. Lakini akikutana na binti bado damu ni inachemka.
Inachemka.
Mbona mambo yanaenda fresh tu, unakuta mzee anaacha laki yake, 200,000, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo tuseme sasa ndo majukumu sasa yameamua sasa kugawika.
Unaona?
Mabinti kwa wazee, vijana kwa mibibi.
Vijana kwa bibi.
Hao ndio inakamilisha sasa mishangazi.
Yani hapo inaendana, yani hapo inaendana vizuri sana. Yani ni wao tu.
Eh bwana, basi mimi nimependa sana. Basi ujumbe mfupi ambao unaweza kuwafikishia watazamaji kwa siku ya leo ni upi?
Ya, kwanza shukrani sana kwa kututazama na kutusikiliza vipindi vyetu vya kila siku. Lakini waelewe kuwa kile ambacho mtu anatakiwa kukifanya ni kile ambacho akili yake mwenyewe inamuongoza kufanya, kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho kitakachoridhisha watu wote.
Ndio.
Hapana, mwanadamu ni mwanadamu tu, hata ufanye nini hakuna siku mwanadamu anaweza akaridhika.
Ndio.
Kwa sababu mimi niseme hata mimi ni deti na mbabu wa kwao hawatoridhika, mimi ni deti na kijana kwao hawatopenda, mimi nichukue mume wa mtu au mimi nichukue mke wa mtu hawatopenda. Yani hakunaga kitu ambacho unaweza ukafanya na ukawaridhisha.
Ndio.
Kwa hiyo kila ambacho utataka kufanya mwenyewe fanya hicho hicho. Ukiona hichi ni kizuri nenda nacho hivyo, ukiona hiki ni kibaya acha.
Eh bwana, unyama sana. Eh bwana, mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishie hapa bwana. Huyo ni Mwajei, nadhani umesikia yote ambayo tumeyazungumza. Eh bwana, kwa wale ambao wanapenda sana kwenda kwa mishangazi, basi big up sana. Mimi niseme sio mimi niongee, bali ni Mwajei ambaye amesema kwamba yote ni heri, kikubwa amani.
Lakini mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishie hapa kwenye mic ni the next MVP nikishirikiana na Mojay, na nyuma ya kamera si mwingine ni mwanangu wa nguvu anajulikana kama KZ Mnyama anayezidi kunipaisha. Kikubwa subscribe, share, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Chao, tukutane katika vipindi vingine.